We Abeli, umeamua mwanangu kunizalilisha. Nimepambana mpaka nilikuwa nakopa madeni ili mwanangu usome kwa baadaye unisaidie. Kumbe napambania umalaya wako. Yaani unajua kabisa umeenda kusoma, baba yako anateseka huko kutabika ili upate hela ya kodi, mpaka nimeletewa barua una mwaka haupo shuleni, wakati kila mwezi ulikuwa unaniambia nitoe hela ya karo na matumizi yote. Kumbe mwanangu unitakii mema. Sasa kwa vile umeamua haya yote, na kuruhusu ukafanye starehe zako zote, ila kwangu sitaki ukae. Nenda ukaendelee na starehe zako kule, kwangu unipishe, niache tu na maisha yangu mpaka mali zangu zimeisha. Nimeuza ile mbuga ya Busalala, nikaamua kuiuza kwa bei ndogo kabisa, ili mradi mwanangu uendelee na masomo. Kumbe unanichezea akili. Basi hao hao waliokuwa wahonga hela zangu, hao ndio wataenda kukusomesha na ukaendelea na starehe zako. Kwangu utoke.
Lakini baba, mimi niseme tu naomba unisamehe. Sitarudia baba yangu. Naomba unipe nafasi nyingine. Na kuahidi nitafanya vizuri. Najua nimekukosea sana baba yangu. Lakini naomba unisamehe sana baba. Sitarudia.
Kama ni msamaha, Abeli, naomba kawaombe wale uliokuwa wahonga unakula nao starehe. Ila kwangu chochote ulichotumia huko ukondo ulisi wako tumeshamaliza. Mimi kwa Mungu ni mweupe. Nimepambana ili mwanangu upate elimu, baadaye unisaidie uzeheni. Leo hii unaona sisi tunazeeka tunaishiwa nguvu. We hutambui kwamba mzazi wangu anateseka baba, ili kusudi mimi nifanye kazi baadaye nimsaidie mzazi. Kwa hiyo umeshindwa kukamilisha ndoto zako zilikuwa kwenye umaskini ambao ulipenda umalaya. Sasa wewe umalaya wako kauendeleze huko huko tena, sitaki nikuone umekanyaga hapa hata siku moja. Sitaki kabisa nisikie umebeba vitu hapa ndani. Ulivyokuja kutoka kwenye umalaya wako utoke hivyo hivyo. Nikisikia umebeba kitu changu hapa kingine, basi hatutamaliza vizuri. Inyajingo nena teta kanya pumbavu. Wene bujinga. Yaani ulesomisha mwana halafu kasho mwana alija kabeja bumalaya na nkuleta yabaka ina yisomisha litonja kashibo pumbavu. Ingagete ni mwana toko takaga. Jaga gete niyo nagusange uli hangwani lero. Tutumala hangwani.
Baba.
Tokutanaki na bolingo, motema ekangamaki, tolinganaki
Baba.
Mwasiti mwanangu,
makasi lokola seko esilaki te.
ina maana kukusomesha kote haya ndio matokeo ulioniletea ya kurudi na mimba.
Epanzaki nzela, baboti bakaboli
Hapana baba, mimi nilikuwa naomba tu unisamehe.
Nikusamehe?
nakomi na
Yaani mimi nimetumia gharama zangu zote, alafu naambia leo hii unaniambia eti nikusamehe?
Baba nisamehe tu, imetokea kama bahati mbaya.
nakundoli yo tango nyonso
Bahati mbaya. Ina maana hata mashamba yangu mimi nilikuwa nauza kwa bahati mbaya.
Hapana babangu, mimi niliteleza tu, nitokea kama bahati mbaya. Naomba unisamehe, sirudii tena.
Uliteleza? Hata ng'ombe zangu na maana ziliteleza.
na molili nazangi mwinda
Hapana
Ha?
nyonso nakoki komona.
Yaani mimi nilikuwa najibana hapa nyumbani mimi na mamako mpaka tunalala njaa ili we mwanangu usome, alafu leo hii unarudi na mimba.
Kombo na yo na monoko nazali kobenga yo kaka.
Ha? Na kuuliza Mwasiti, niambie sasa. Msikilize tena, usikilize kwa makini kabisa. Kuanzia sasa na kuanzia muda huu sikutaki hapa nyumbani. Utarudi huko huko ulikokuwa. Nenda kwa bwana wako. Sikudai hata shilingi moja. Ondoka na huyo bwana wako, umwambie hivi, sitakudai chochote hapa. Kuanzia leo ujue yule ndo babako ndo mama yako. Sikutaki hapa nyumbani. Kwanza ondoka.
Hapana baba, nisamehe, nitaenda wapi babangu, nisamehe tu.
Toka, sikutaki hapa. Tena leta hiyo simu. Jinga sana wewe. Leta hapa hiyo simu. Ondoka.
Tulianza na upendo, moyo wangu ukapoa. Tukaapa milele hadi mwisho wa uhai wetu pamoja.
Jinga sana huyu mtoto. Yaani mimi nimetumia gharama zote kulisomesha, halafu leo hii narudi na mimba nyumbani. Alafu eti nisamee nisamee. Nikusamee wewe ni nani? Hivi kumbe ndo maana wazee walikuwa naambia majirani kwamba hivi mtoto wa kike sio ya kusomesha haya. Kumbe ni kweli. Yaani nimemaliza mali zote. Leo hii nimeambulia mtoto ninarudi na mimba nyumbani. Hivi kumbe lisemwalo lipo na kama alipo laja. Leo hii limekuja sasa kwangu.
Nilidhani ni hadithi isiyo na mwisho mbaya, lakini sasa naumia.
Kiusa, samahani kwa usumbufu. Nilikuwa naomba unisaidie simu yako kama ina salio. Kuna mtu nataka nimpigie.
Abeli, kwani kuna tatizo gani? Simu kama kuna tatizo lolote mimi naweza kukusaidia.
Ndio maana nikasema niazime simu yako. Kuna mtu nataka nimpigie kidogo.
Sawa, ya kwangu ina dakika chache hapo naweza nikakusaidia. Hapa.
Tokutanaki na bolingo, motema ekangamaki, tolinganaki makasi lokola seko esilaki te, kasi mokili ebundaki, epanzaki nzela, baboti bakaboli biso na pasi ya motema. Nakomi na maboko pamba, nazangi yo awa, nakundoli yo tango nyonso, butu na moyawa, nakanisaki bolingo na biso.
Mtu mwenyewe hapatikani Kiusa. Asante kwa msaada wako, nashukuru.
Abeli, kama kuna tatizo unaweza ukaniambia nikakusaidia.
Kuna shida kidogo tu Kiusa. Kwa hiyo wala usijali.
Abeli, kama kuna tatizo unaweza ukaniambia nikakusaidia. Alafu Abeli, unajua mimi nakupenda sana. Kwa nini upende kujali hisia zangu? Niambie baba.
Kiusa, kwa sasa sitaki kuzungumzia kitu chochote kile. Naomba kubaki peke yangu.
Basi sawa Abeli, mimi naondoka, ila usisahau kama nakupenda sana.
Ah, naishi vipi sasa? Maisha mpaka lini yani? Mwasiti, uko wapi mama? Mbona huonekani mama yangu? Simu yako nakupigia upatikani mama. Mimi huku niko kwenye matatizo mpenzi wangu. Ah, upo Kigoma. Kigoma sehemu gani? Mwasiti, nahitaji kuja huko huko. Nakupenda sana Mwasiti, lakini haya maisha nitaishije? Baba hanitaki tena, amenifukuza. Da.
Niko peke yangu, Nalia gizani,
nami nakuwaza, moyo unaumia.
Penzi letu liko wapi? Rudi tena kwangu. Tulianza na penzi, moyo wangu ukawa wako. Niliamini milele sitokuacha hata siku moja, lakini dunia ikatugawa, ikatunyima nafasi. Leo niko peke yangu, nalia kwa uchungu moyoni.
Nililia kimya kimya nikikumbuka mikono yako, ahadi ulizoniachia bado nazishika moyoni mwangu.
Mimi hata sijui nifanyeje. Abeli, umeniponza mimi Abeli. Sasa nikupate wapi? Nyumbani ndo hivyo, baba nitaki tena. Msaada wangu ni nani sasa? Ila nahisi sitakuwa na namba ya Abeli. Naomba niende kwao, anaweza akanisaidia.
Walinitenga na wewe bila hata huruma, lakini penzi lako bado linaishi ndani yangu.
Japo kuwa uko mbali, natunza penzi langu. Wanasema nitapata mwingine, lakini si wangu.
Hata mimi nasikia hivyo.
Nice mambo.
Poa, vipi Mwasi?
Safi. Zamani Nice. Hivi wewe una namba ya Abeli?
Abeli yule mwanachuo?
Huyo huyo.
Hapana, sina namba yake. Sema ukweli Mwasiti, toka nitoke chuo nimekosa hela ya ada. Laini yangu ilipotea, huwezi amini hata namba yako sina.
Sasa Nice, mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu hiki kimoja tu. Yaani nilikuwa naomba unihifadhi nyumbani kwenu. Yaani hata kwa leo tumake kule nyumbani kwetu. Nisiwe nisemeje? Yaani kumewaka moto hapa kaliki, yaani kwa nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo.
Mwasiti, kiukweli ningekusaidia. Ila hapa nyumbani naishi na kaka yangu na ni mkorofi. Labda nimwite nimuulize. Kaka, nakuomba mara moja.
Shida nini Nice?
Kaka, huyu hapa ni rafiki yangu, anaitwa Mwasiti. Tumesoma naye chuo. Baada ya kurudi mimi nimwacha chuo. Amekuja hapa nyumbani ana matatizo, anaomba hifadhi.
Hivi Nice, kwambie mara ngapi nielewe? Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya kuhifadhi wageni ambao hawana makao, si ndio? Eh? Kiufupi, hapa hakuna nyumba ya kuhifadhi wageni. Nice. Si nishakuzuia kuwa unaleta wageni hapa ambao hawaeleweki.
Moyo tulia, usilie sana, machozi yakitoka usiyaogope tena.